Huyo madha naye amekataa kubonga wallahi.
Usikii jo.
Huyo madha ako na ujinga sana. Yaani ameamua hata bonga.
Tubeba ndogo we.
Wa Malkia kwa.
Malkia ako wapi usikii?
Ah, si Malkia, boss lady. Boss lady eh. Boss lady hajaonekana.
Wa.
Huyo madha sasa aliamua hata bonga wallahi.
Na boss lady pia ajitokezi jo usikii.
Boss lady si nilimwacha hapa.
Walai.
Eh.
Na kwani ameendaje?
Ama tumtegee tu, si atakaa.
Hayuko hizi area.
Tumtegee tuone kama atakaa.
Oh.
Eh. Acha tungoje, si anaweza kuja tu hapa.
Alafu jo ule madam saa mpanga aje jo. Adai kubonga jo.
Huyo madha amekataa kubonga, ameniudhi. Huyo madha.
Ni hadi tungemmalizia tu. Juu sasa sioni.
Huyo madha amekataa kubonga. Sasa sijui ngori yake ni gani. Mbona asibonge? Eh?
Yanachelewesha masaa jo.
Huyo madha naye amekataa kubonga. Mi hata ameniudhi huyo madha.
Dada,
Boss lady.
umekuja.
Eh, tumekuja.
Tumekaa mjo.
Alafu sasa
Usikiwa mokoro jo tumejaribu. Adai kubonga.
mmemshika?
Hadi tumemfungia huko, tumejaribu kumchoma, adai kubonga, amekataa.
Mko sure ni yeye kwenye niliwatuma kwa hiyo boma?
Eh.
Hadi tumeenda hapo tukapata nyumba mbili, tukachill. Venye ameenda kuchota maji. Sisi kina nani tukapita na yeye.
Mkamchukua.
Eh, lakini sasa amekataa kubonga kabisa. Ameamua bongi.
Haezi kata kubonga, amjamtesa venye inafaa.
Tumemtesa hadi karibu tumchome, tumemnyonga, amekataa kubonga.
Tumejaribu kai.
Na bado aongei.
Haongei kabisa.
Amekataa kusema kwenye kijana wake ako.
Amekataa jo. Sasa hadi hatujui tufanye nini.
Amekataa. Kwanza hata anasema ati hamjui, ati alipotea akiwa na miaka 3.
Unajua venye niliwaambia na nahitaji huyo kijana haraka sana. Nilikuwa nataka mtese huyo madha hadi kama ni kumkatakata, mumnyonge, mumpige hadi aseme kwenye kijana wake ako. Hakuna mama mwenye ajui kwenye mtoto wake ako.
Usikii tumejaribu.
Yeye amesema ajui kabisa.
Amekataa, amemjui.
Kulingana na mateso tumempea, mimi naona hata angeongea, lakini hajaongea.
Ama mmechukua mama mwenye si huyo
Ni huyo huyo tu ndo mama tumepata hapo.
Ah, ni huyo.
mwenye niliwatuma mchukue.
Eh.
Ni huyo.
Alafu
Amekataa kubonga hadi tumemfungia huko.
Tumemwonyesha hadi picha juu ya madha, na anasema juu ya mtoto.
Alafu pia tumechukua vida tukatumia Omari.
oh, mmetuma video. Hiyo ni vizuri. Omari akiona hiyo video atajitokeza. Mmemtajia kuhusu huyo kijana wake mwingine?
Eh.
Ametuambia kuna vijana wawili, huyo mwingine akakataa kutuambia jina.
Amekataa kuambia kwenye Omari yako.
Eh, amekataa kabisa.
Amekataa jo.
Sasa yako wapi?
Si hatujui.
Nani?
Tumemfungia huyo mamako huko.
Huyo mama
Huyo madha tumemfungia, lakini Omari amesema, Omari ni kama amekataa kujitokeza. Juu tumemtumia hadi video na ajitokezi.
atajitokeza. Mmeshamtumia video?
Eh.
Atajitokeza, msijali. Hata ona mamake akiteswa hivyo na akose kujitokeza.
Kini anachelewesha.
Lakini huyo mama ni kichwa ngumu. Sijaona mama kichwa ngumu kaa huyo.
Tumejaribu.
Mpaka mangumi tumejaribu hadi kumchoma abongi.
Mungemchoma, mngejaribu, mungemchoma.
Sasa tungemchoma.
Hadi
Si mnawasha moto kidogo mnamchoma choma.
Sasa tungemchoma Omari angejitokeza.
Nilikuwa najua nyinyi ni watu wenye nguvu, watu wenye hawashindi na kitu, hamuogopi kitu. Mlikuwa mnaogopa kuchoma mama.
Tumejaribu hadi tulikuwa hadi tumrape na hajaongea.
Si mnamrape, hamjaribu kumrape, mnamrape.
Ai tumemrepa hadi.
Ndio aongee.
Tumejaribu.
Mmemrape, unanidanganya.
Jo.
Unajua mimi najua kila kitu.
Si mimi ndo nakwambia.
Hamjamrape.
Hadi tumemnyonga karibu hadi akufe hapo.
Mungemrape ya ukweli na mumchome ndio abonge.
Sasa tungemchoma akikufa.
Hakuna venye unaweza nidanganya, mimi najua kila kitu. Kila kitu yenye mlienda kufanya hapo, si ati nawauliza juu sijui, najua.
Ah,
Ama mmesahau mimi ni nani?
Hatuwezi
Mimi ndio
unajua boss lady.
sahau.
niliwatuma. Hamkuwa mnafaa kujifanya mnataka kumrape, mnataka kumchoma, mnamchoma na mnamrape. Umesema mmemrape? Unanidanganya?
Siwezi kudanganya, kudanganyaje?
Unanidanganya?
Siwezi kudanganya madam, siwezi.
Kuja hapo uniambie ukweli. Mmemrape?
Jo.
Hamjamrape?
Walai tumemrape. Si umwambie buda.
Eh, tumemrape. Boss lady walai tumemrape.
Hamjamrape?
Tumemrape.
Tumemrape. Kitu tulikuwa
Hamjarape mama.
Si mimi ndo nakwambia.
tumemrape. Kitu tujafanya ni kumchoma. Tulikuwa hadi karibu tumchome, lakini sasa tungemchoma juu nani Omari atajitokeza kama mama yake amekufa.
Usikie hadi tumemnyonga.
Wewe unajua venye nataka huyo kijana haraka.
Chill tu, tutammalizia ako bado tu pale.
Siwezi chill, masaa zangu zimeisha.
Usikie amekataa kubonga, sasa tufanyaje?
Mngemrape na mumchome. Nyinyi ni wakina nani?
Tumejaribu yetu.
Hamjajaribu. Mnakuja hapa kuniambia mlikuwa karibu kumrape. Mnamrape ndio aongee.
Usikie tumemrape.
Unanirushia mkono.
Zi.
Unanirushia mkono.
Zi, mimi sina kupa.
Kuja hapa.
Boss lady, lakini tumejaribu kila tuwezavyo, lakini amekataa kuongea huo madha.
Kuja hapa.
Sasa tungefanya
Mimi ndo niliwatuma. Mnamchoma, mnampiga, mnamkatakata hadi aongee.
sawa basi, tutamkatakata next time.
Next time gani? Next time gani?
Ako pale, mimi nimemnyonga karibu hadi akufe.
Mnamrape. Mkirudi kwa madha kama Omari hajajitokeza, mnamrape na mnamchoma.
Sasa hiyo kazi tumefanya, sasa unataka kusema hiyo kazi yote tumefanya hakuna kitu tumefanya.
Unawasha moto, unamchoma choma. Hakuna kazi mmefanya. Kazi yenye mmefanya ni kwenda na kumleta. Hiyo tu ndio kazi mmefanya. Hiyo ingine hakuna kitu.
Wapi jo? Kwa mama ako huko hadi karibu saa tukufie.
Si akufe.
Alafu Omari atatokaje?
Si atatoka akiwa amekufa. Mi sijali na sitaki kujua.
Huo mama akikufa Omari hawezi jitokeza. Sasa atajitokeza ya nini na mama yake ashakufa?
By the way,
Yeah, be reasonable.
una
Pole pole.
Tulia tu, muelewe.
Lakini unafaa kuwa reasonable boss lady. Tuelewe tu huo mama karibu hadi tumchome, lakini bado hajaongea.
Tutamuhitaji bado.
Hawezi ongea saa hii. Unajua kama amekataa kuongea amekataa. Sasa sisi tumejaribu kila kitu amekataa.
afai kukataa kuongea. Nyinyi mkimuuliza idea gani?
Lakini mimi niko na idea. Akikosa kula siku 3 si atabonga?
By the way.
Akose kula siku 3 na kwa hizo siku 3 mnamchoma choma kidogo na moto.
Hiyo inaweza kuwa idea fiti.
Sawa. Hiyo idea iko sawa.
Mnachoma choma madha kidogo asikie uchungu wa bonge.
Lakini hata sipokula.
Kijana wake ajitokeze. Hiyo si kitu asipokula. Si mmemtoa huko kwa kijiji? Si watu wanalala njaa huko. Mnamchoma kidogo anabonga, mkiona kumchoma itoshi, kila siku kila mtu anamrape. Huyu ako na siku yake, wewe uko na siku yako, na huyu mwingine ako na siku yake. Hadi ile siku yenye atasema kijana wake ako wapi. Mnamrape na mnachukua video na mnatumia Omari.
Sawa, haina shida boss, tumesikia.
Mimi sitaki kazi nusu nusu.
Lakini pia hapo itabidi umetuchezea jo.
Heri hata utupe kitu kidogo boss. Juu hiyo kazi tumefanya ni ngumu.
Hapo.
Kitu kidogo gani?
Usi karibu tugeuziwe.
Hata ili tupe hata kama ni down payment hata ya kitu kiasi tu tukakulange.
Jo.
Mimi sijakataa.
Tukingoja hiyo kazi iishe. Juu tuwezi enda hivyo, ama unataka tuende hivyo?
Mimi sijakataa. Kuwalipa nitawalipa. Lakini kwanza lazima mnifanyie kazi poa.
Kazi tumefanya poa, hata tumerecord, ni venye tujabeba video lakini tumemtesa.
Mimi sitaki video, nataka video mtumie Omari. Kila time mkimtesa mnatumia Omari. Ushaiona venye huwezi taka mamako afanyiwe, mnamfanyia hivyo na mnatumia Omari. Ndio na yeye imuume ajitokeze. Huyo tu Omari ndio mtu nataka. Na namtaka haraka sana.
Sawa. Basi sasa si basi utulipe hata kama ni kidogo.
Jo, kwanza mimi usikii niko kamfuko jo, hadi sina za niko maunenge.
Kuwalipa nitawalipa, nitawalipa. Amniamini?
Si ati hivyo.
Tunasema si ati hatukuamini, tunataka tu hata kiasi tukulange. Najua bado tuko na mafamilia.
Nitawalipa. Najua nitawalipa, nitawalipa. Mimi naweza walipa pesa mingi hadi kushinda hizo zenye mnataka.
Alafu sikia ati masanse pia wanamsaka, sasa tutafanyaje?
Sawa.
Wanasaka nani?
Sio mokoro, watu washaanza kulia ati hapatikani.
Sasa mapolisi ni wakina nani?
Lakini pia lazima tuangalie.
Kwangu au si mtu, au si kitu yenye wanaweza nishtua. Hiyo si kitu ya kunishtua mimi.
Na kwani wewe ni nani kama masanse wa kusikia? Na venye mimi nawaingizia.
Mbona uogopi hata? Kwanza nani tunafanyia?
Siwezi ogopa, mbona niogope?
Bedhe tunafaa kujua tunafanyia nani kazi kwanza.
Jo.
Tuambie tunafanyia kazi nani?
Mnafanyia madam kazi. Madam.
Malkia, Malkia,
Wewe, msiogope, simama hapo.
Malkia,
Simameni hapo. Naam.
mimi ni Agent X,
Ninajua wewe ni Agent X. Zungumza.
niko kuzimu, naomba usaidizi, naomba unisaidie.
Unataka usaidizi wangu?
Naam,
Usaidizi wangu utaipata. Simama hapa. Msiogope hata kidogo. Huyo ni mfanyikazi wangu. Agent X.
naam,
Ambia Malkia, unataka nikufanyie nini?
nilikuwa nataka kulipiza kisasi, naomba uweze ukaniregesha duniani, manake nimechoka, nataka kulipiza kisasi.
Nataka unitafutie, unaweza ukanitafutia mwili ingine ili ukanitengeneza upya nirudi duniani.
Hiyo ni jambo ndogo sana kwangu. Unataka mwili mpya?
Naam.
Wewe nilikupa kazi ya kunilindia wale watoto ukashindwa. Unaona kiburi chako pahali ambapo kilikupeleka. Walikuua. Sasa hivi haupo duniani.
Malkia, naomba kwanza nitafute huyo, kuna kijana mmoja tu peke yake, uweze tu nirudishe tu duniani ili niweze nikapambana naye.
Kijana mgani?
Omari, naomba nirudishe, uweze ukanitengenezea mwili upya niweze nikapambana na huyo Omari. Aliniteketeza, alinifanya mambo mbaya. Naomba.
Kwa hiyo unamtaka Omari?
Naam.
Pia mimi namtaka.
Lazima nipishe kisasi, lazima nilipishe kisasi.
Usijali. Kama shida yako ni Omari, kama ni Omari unamtafuta, pia mimi ninamtafuta. Kwa hiyo nitakurejesha duniani.
Asante sana Malkia.
Nitakurejeshea mwili, ila ukikuja duniani na ukose kufanya kazi yangu jinsi na ambavyo ninataka, nitakuachilia.
Naam. Hapana Malkia.
Vile nilikuachilia wakakuangamiza, nitakuachilia wakuangamize tena. Na sasa hivi hautarudi tena duniani.
Nitajaribu jinsi niwezavyo ili niweze kumwambukiza mahali popote alipo.
Naam. Nitakurejesha duniani. Kama shida yako ni Omari, pia mimi shida yangu ni huyo huyo kijana. Mizimwi wamekasirika sana, wanamtaka huyo kijana. Kwa hiyo sijali, nitakurejesha duniani.
Asante sana Malkia, asante sana kabisa. Nitaweza kufanya kazi yako jinsi ambavyo utaweza kuniambia. Sitakulet down. I won't let you down.
Naam, nikikurejesha duniani unafanya jinsi na ambavyo mimi nataka, sio jinsi na ambavyo wewe unataka. Unanisikiza?
Ndio.
Kwa hiyo sijali, kama una hakika ya kuwa utakuwa unafanya kazi yangu vyema, na ya kwamba ukikuja duniani utakuja na kitu kimoja tu katika akili yako, kumtafuta Omari.
Naam.
Nitakurejesha duniani.
Asante Malkia. Asante sana.
Ndio, ondoka, nina mazungumzo na watu wangu.
Madam Boss.
Tuwezi fanyia kazi mtu tujui ni nani. Hebu tujulishe we ni nani.
Hamwezi nifanyia kazi?
Na sauti hiyo katoka wapi?
Huyo ndio mimi. Ndio nawaambia, mapolisi hawanishtui. Na kila mtu na ambaye anamtafuta Omari, hakuna anayenishtua. Mimi peke yangu ndio nina nguvu kuwashinda wote.
Na Madam Boss, mapolisi wa kustui. Je, sisi?
Unafikiria ya kuwa nyinyi mnanishtua? Unafikiria unanishtua?
La hasha, Madam Boss.
Si tumeuliza tu swali.
Kazi yenu ni moja. Mnamtesa huyo mama hadi awaambie kwenye Omari yako.
Hamna shida.
Kama ajui kwenye Omari yako, mnamtesa mkitumia Omari video hadi ajitokeze.
Sawa.
Hakuna kitu kazi ingine ambayo mnataka mnifanyie. Hiyo peke yake. Ni nini? Simama hapa.
Hamna shida, Madam Boss.
Lakini Madam Boss, wewe ni nani specific? Tuambie tu. Manake mi naogopa sana.
Mimi ni Malkia.
Buda. Unasikia kweli?
Nina nguvu ya kuangamiza na kufufua. Kwa hiyo msiogope. Nyinyi mnanifanyia kazi. Hakuna mtu na ambaye anawaweza, hata hao mapolisi. Ni sawa?
Hamna shida.
Nimekubali.
Ndiyo, kazi yenu ni moja tu. Na msipokamilisha kazi yangu, mmemsikia huyo ambaye anazungumza ni mfu. Pia nyinyi mtaangamia.
Madam, tunaomba msamaha.
Nitawaangamiza vibaya sana. Ninataka mfanye kazi yangu haraka iwezekanavyo.
Hamna shida, tutafanya.
Lakini
Tutafanya kila kitu unataka.
lazima tumpatie tu time kidogo ili a relax na tumpie pia chakula.
Hakuna muda na hakuna chakula. Unajua kwa nini namtafuta huyo kijana?
Ah, mimi sijui madam boss.
Ndiyo, haujui na ustahili kujua. Kile na ambacho mnafaa kufanya ni kumleta huyo kijana hapa.
Na lakini mamake pia amekataa kuongea. Omari tumemtumia video hataki kutoka, tufanyaje?
Mamake lazima aongee, lazima azungumze.
Ni sawa, si hatuna shida.
Sasa hivi msimwogope mtu, hata mapolisi.
Sawa.
Lakini tukiteka brother yake nyara huo mwingine, ama wewe unaonaje?
Hiyo haitawasaidia kitu yoyote. Brother yake anamchukia sana, hawasikizani hata kidogo. Kwa hiyo hata mkimteka nyara na mtumie Omari video, hatasikia chochote. Kwa hiyo atajitokeza hata kidogo. Teseni huyo mwanamke, nyongeni huyo mwanamke, mchomeni, mumnajisi hadi wakati na ambapo kijana wake atajitokeza.
Sawa boss. Hamna shida boss. Tutafanya chochote iwezekanavyo.
Umenisikia? Ondokeni.
Ah, kabla tujaondoka Madam Boss, ana babake je? Ama unaonaje buda tukiteka babake nyara?
Unaniuliza? Mimi ni wa familia yao.
Kazi yetu tu ni kutesa. Wacha tutashughulika na mamake mpaka aongee.
Ah, si.
Msiniulize maswali mingi ya kijinga. Ondokeni hapa. Kama mnataka kujua kama ana mume au kama Omari ana baba, rudini kwa hiko kijiji ambacho mlimtoa, muulize maswali huko.
Sawa.
Sawa Madam Boss.
Na muulize mtu na ambaye anampenda tena zaidi, mumchukue.
Sawa.
Ondokeni.